Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 10 2022. Zimebaki siku mbili kwa moja kwenda kushuhudia Kariakoo Derby, ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali huwa wanakuja Tanzania kuja kuishuhudia hiyo dabi, kwa maana naelewa mziki unavyokuaga hapo. Na sasa hivi kila ukikutana na shabiki wa Simba anakwambia kwamba atahakikisha anamfunga Yanga na Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba. Ukikutana na shabiki wa Yanga anakwambia atahakikisha Yanga anamfunga Simba na Simba hana uwezo kabisa wa kumfunga Yanga. Ni watani wa jadi wanakwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo, tunawatafuta wana michezo, tunazungumza nao. Naitwa Jenny Kishai na kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Daktari Mohamed Hamisi. Huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Aweze kutuambia yeye kiupande wake. Yanga wanatamba sana. Habari yako?
Asalama Jeni, mzima kabisa, nashukuru Mungu niko poa.
Mambo yanakwenda.
Mambo mazuri kama unavyoona, uso wangu na bashasha, una tanabari, nasubiria Jumapili tukamnyoe mtu kule.
Wakati huo unasema kwamba mnasubiri Jumapili iweze kufika mkamnyoe mtu. Watu wanasema huko wana Yanga. Kwambia hana uwezo Simba kumfunga Yanga, tendeleza ubabe.
Jeni, hizo ni kelele tu. Na kelele za mlango mimi hazizuii kulala. Ukija pale nyumbani kwangu, milango yangu napiga kelele sana, lakini mimi haziwezi kunizuia mimi kulala kupata usingizi. Kwa hiyo Yanga ni sawa na lingoma likubwa afu katikati lina hewa tu. Kwa hiyo mimi nataka nikalipige siku ya Jumapili kama ninavyojisikia. Ukija kuangalia mchezo huo tunakwenda kwanza utakuwa ni mchezo mgumu kwa upande wa Yanga, sio kwa upande wangu. Utakuwa mchezo mgumu kwa upande wa Yanga kwa sababu mbili au tatu. Kwanza nina kikosi bora. Nina quality players ambao nawaamini so far wanaweza kupata matokeo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nadhani umeona katika mashindano ambayo mimi nimeendea ya kimataifa na ya ndani nimefanya vizuri kushinda Yanga. Nipo kileleni kabisa, naongoza ligi na pointi 13, goli 11 za kushinda, goli 2 za kufungwa. Nina katika michezo mitano. Nipo kileleni, kuna baridi kali kabisa na koti nimevaa, makoti ya manyoya. Anafungwaje na Yanga? Lakini kuja kuangalia katika michezo ambayo nimecheza, nina goli 4 kwa mfungaji wangu bora wa kikosi ambaye ni Moses Phiri, ambaye ndo top scorer namba 2 so far mpaka dakika hii. Kwa katika mbio za ufungaji bora msimu huu naye yumo. Huyo wa kwao anatetemeka madegedege, ana nini?
Anatetemeka, anatetema.
Huyo adegedege, ule mchezo ugonjwa wa watoto ule. Degedege unaitwa.
Lakini anaadhibu.
Hana chochote, yule hana lolote. Mayele sio mchezaji. Ukienda V against one sio mchezaji. Mayele you can't compare na wachezaji ambao niko nao. Mayele huwezi kumsababisha na Aziz Ki na nani na huyo Mayele na Aziz Ki huwezi kumfananisha na wachezaji wangu wawili nilionao ambao ni Moses Phiri pamoja na Chama.
Aziki tena.
Ukija kuangalia so far rekodi, mpira ni takwimu za gereza. Ukija kuangalia rekodi alizonazo Moses Phiri kwenye ligi ana goli 4, kimataifa ana goli 7, ana goli 5. Nani kama yeye? So far ni mchezaji ambaye amefanya kila kitu ambacho Simba tutegemea kutoka kwake, lakini pia ameivusha timu yangu kutoka hatua ya hatua hii ya klabu bingwa, amepeleka makundi. Huyo mchezaji wao ambaye amedegedege amepeleka Yanga wapi? Kwa sababu projection ya Yanga ilikuwa kusajili afanye vizuri katika mashindano ya ndani, atetee ubingwa wake wa ligi kuu NBC, achukue FA, afanye vizuri kimataifa, akawekwa malengo Nabi kwamba afike at least makundi. Sasa wameloa makundi, hawajafika, wametolewa. Sasa kama una wachezaji ambao unawatuimbia kila siku ni bora na hawajakupeleka hatua makundi, wewe una wachezaji au maboga?
Wanajipanga kwa ajili ya kombe la shirikisho Afrika.
Wanajipanga kwa lipi? Hawajipanga chochote, hana quality player ambao wanaweza kuamua matokeo ndani ya uwanja. Na kutaka kuliamini hilo, wamekuja hapa Al Hilal ameloa nyumbani. Huyo Aziz Ki azima funguo alikuwemo ndani. Alishindwa kufungua hata mlango wa bati na funguo zake zote alikuwepo ndani. Huyo mtu wa degedege alishindwa kufanya chochote. Wachezaji bora, unapozungumzia wachezaji key players kwenye timu ni wale wachezaji upukua wanaamua matokeo katika mchezo muhimu. Sasa mchezo muhimu kama wa Al Hilal kashindwa kufanya matokeo, kashindwa kupata matokeo ambayo ni bora, atakuja timu bora. Mimi nimeona mchezaji wangu Moses Phiri, umemwona Mwamba Lusaka alichokifanya kule Zambia, nani kule Diagosto Angola, unaona alichokifanya hapa. Hao ndio wachezaji dunia yote inawatazama wao. Miguu ya Chama ukiielezea leo paka
Hivi dunia inawatazama wachezaji wa Simba.
dunia nzima inacheza wachezaji wa Simba sababu wana quality, wanacheza mechi yoyote, uwanja wote, timu yoyote, ligi yoyote. Afrika ligi ya 6. Afrika, Tanzania tuko ligi ya 6. Kidunia, kitakwimu kiangalia, Simba peke yake tupo namba 11 kiafrika.
Kwa mkeka uliotoka na International IFFS International. Kidunia tuko na 131. Lakini leo Chama ukimtoa hapo ukimpeleka Barcelona anacheza tena, anaanza kikosi cha kwanza.
Bwana.
Kikosi cha kwanza anaanza. Ukimchukua Moses Phiri ukimpeleka Man City ni kama Haaland, anafunga kokote. Wala Moses Phiri atakufunga kwa kushoto.
Wao wanamfananisha na Mayele sasa.
Moses Phiri. Moses Phiri kumsafisha ni Haaland.
Sio Moses Phiri, wanasema Haaland yani ni Mayele mtupu. Yaani Mayele mweusi, ni Haaland mweusi Mayele.
Mayele ni mchezaji show wa Kongo. Yule mchezaji show na mimi unajua na bendi hapa Sinza Star. Kwa nataka kumwajiri Mayele awe mcheza dance wangu.
Hajateteme tu au?
Kazi yake itakuwa ni kusherehesha pale kwenye kambi yangu ya bendi ya Sinza Star. Kwa hiyo Mayele sipendi, isipokuwa kwa sababu kazi yake, unajua kazi ya bendi ni kupiga hivi.
Wewe unapenda ile style yake ya kushangilia.
Kuna drums pale, kuna zile chenga na kinanda na nini. Kwa hiyo inawezekana kazi hiyo anaiweza, lakini sio kazi ya ufundi uwanjani. Moses Phiri ni kama Haaland, anafunga kokote kwa wakati wote, kwa mtu yoyote, kwa opponent wa aina yote. Anaweza kafunga kwa mguu wa kushoto, akafunga kwa kulia, anaweza kafunga hata kwa kisigino, anaweza kafunga kwa ugoko, kwa kiuno anafunga. Huyo ndo Moses Phiri. Sina mchezaji mwenye quality kubwa kama huyo. Mimi peke yake mimi nikisema ninunue mchezaji, yule anaweza kununua paundi milioni 7,000.
Jamani. Moses Phiri.
Paundi milioni 7,000 kwani nisiweke? Kama mchezaji akupalala kwa matokeo, timu inapata mileage, timu inapata endorsement kubwa.
Sawa, Dr. Mohamed, mara nyingi tukizungumza na wewe huwa unasema unawazungumzia sana wachezaji. Mpaka sasa hivi tunashawishika sisi Mpenja TV kukuita shabiki mchambuzi.
Yeah.
Kwanza hili utalipokea?
Mimi niko vizuri, nachambua sana mpira. Na mpira naujua. Mpira naweza kufuatia toka niko mtoto. Toka sijazaliwa tumboni, niko tumboni kwa mama. Napenda mpira. Nimezaliwa, napenda mpira.
Ngoja niseme na washabiki kwanza wa Mpenja TV. Wadau wetu wa Mpenja TV, vipi? Daktari Mohamed Hamisi, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mara kadhaa huwa tunazungumza naye vitu vingi sana na tunasomaga comments za watu pale. Na alishai kusema shabiki hasipangiwe cha kuzungumza kwa sababu kelele zao huwa zinawafanya wachezaji kwenda kukaa kujitafakari, kufanya mazoezi kwa bidii na mwisho wa siku kufanya vizuri. Na alimtolea mfano pia pale Israel Patrick Mwenda akasema sasa hivi anaupiga mwingi sana. Sisi Mpenja TV leo tunambatiza, tunamuita shabiki mchambuzi. Vipi kwako? Tuweze tuandikie hapo. Inakuwaje? Unakubali kazi au bado ukubali kazi? Tuendelee kumuita daktari tu. Bwana vipi?
Safi. Unaona jinsi twende kiufundi sasa.
Twende kiufundi hapo.
Kiufundi sasa nakupa. Kwa faida ya watazamaji wa Mpenja TV, TV kubwa sana. Ukiangalia kikosi nilicho nacho, bora kikosi nilicho nacho, ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, huwezi kulinganisha na opponent naye ambao ni Yanga. Kwa mfano, nina mtu kama Israel Patrick Mwenda. Tulikuwa tumempigia kelele sana kwa michezo ya nyuma ambayo imepita. Lakini kwa sababu tumepata kocha ambaye anasikiliza mpira, ana falsafa mpira, kocha ambaye anajua timu ya Simba kabla hajafika Simba. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Ni kocha ambaye hizi politics tunazoziona, football politics za Simba na Yanga anazijua, ameishi nazo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni kocha ambaye yupo na Simba, anaishi na Simba, hana pressure kwa sababu anaijua Simba, anajua Simba anataka nini na anaijua falsafa ya Simba kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji mpaka sisi mashabiki hatufahamu vizuri. Ndio maana hata jana juzi alivyohojiwa confident na kituo kimoja cha television akasema mchezo wa kawaida kama mchezo mwingine. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, tunakwenda kuwini. Utakuwa ni mchezo mgumu lakini utakuwa ni mchezo mzuri na sisi tumejiandaa kwenda kushinda. Yaani confidently, hana woga, hana pressure, hana papara. Sehemu yote anazungumzia mpira. Israel Patrick Mwenda, angalia alivyo gain momentum. Alikuwa ni mchezaji ambaye msimu ulianza sio bora sana kwake, lakini kutokana na kelele za sisi mashabiki wakereketwa zimembadilisha mind yake. Kumbe kuna watu wanampigia kelele ambao wako jukwaa wanaumia kufanya vibaya. Mechi ya KMC alifanya vibaya Israel Mwenda, kama unaona. Goli mbili zote zimepitia kwake, tukaadhibiwa kwa upande ule wa Israel Mwenda. Lakini mwendelezo wa game zilizofuata, kwa sababu tukampata kocha mwenye uwezo wa kutengeneza saikolojia ya wachezaji, mwenye uwezo wa kupeleka kuinject material kwenye brain ya wachezaji akaingia na wakafanyia kazi uwanjani. Leo Israel Mwenda amegain momentum, amepata consistency, amerudi katika ubora ambao sisi tunautaka. Na kuthibitisha hilo, angalia alichokifanya kwenye mechi ya Diagosto kule uwanja wa November 11. Mchezaji pekee ambaye alisahau majukumu yake akaenda kufunga goli. Alitoa moja, kaiomba, akakimbia kulia, pasi ikatoka kwa mdhamini wa simu, mdhamini wa simu akatengeneza shambulizi la kushtukiza. Haya mashambulizi yanafanyika Ukraine peke yake kipindi inashambuliwa na Putin. Yale mashambulizi yanafanyika na Ukraine peke yake, na bingwa mashambulizi haya ni Putin peke yake, ambaye ni huyu unavyosikia rais wa Russia. Ndio bingwa mashambulizi kama ya kushambuliza, ya kushtukiza. Akakimbia upande wa kushoto kama unavyoona, akatengeneza kitu kinaitwa anticipation kitaalamu. Sasa ile anticipation aliyokuwa nayo akachanganya na kitu tunakiita dribbling with speed.
Unaelewa vizuri? Alidribble ile mpira kwa spidi ya hali ya juu na unyenyekevu mkubwa. Akatulia katikati ya wale mabeki walikuwa wamekuja dhidi ya opponent naye, akatoa kitu kinaitwa accurate pass kwa Chama Moses, kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chama. Akatulia vizuri, ile pasi akaipeleka kwa Kanuti, Sadio Kanuti. Kanuti hakuituliza, akaipenyeza kule upande wa kulia, kuna ile wing ya upande wa kulia ambayo ilikuwa ndo wing back ambayo ni imetengenezwa shambulio na nani? Na Patrick Israel Mwenda, akascore goal. What a goal. Kwa ni mtu ambaye amegain momentum baada ya kelele nyingi, miluzi mingi kwake, akajifunza. Yale makelele tukampiga simu mashabiki akamwingia. Plus falsafa Juma Mgunda Ramadhani, kocha kabisa bora mwenye viwango vikubwa vya CAF. Ana leseni ya CAF yule. Unaona nzuri, baada ya kufanya homework yake kubwa uwanjani. Na so far tunamuona Israel Mwenda ni mtu mpya kabisa, utafikiri amesajiliwa juzi kutoka timu ya Arsenal. Kumbe ni beki tu wa kawaida Tanzania.
Kutoka, yani kama katoka Arsenal vile.
Kama kutoka Arsenal. Unaona nzuri? Lakini angalia huyu Juma Ramadhani Mgunda kiufundi alivyoweza kuituliza Simba. Unajua Simba hapa katikati tulisheki kidogo. Lakini baada ya kuingia Israel nani kocha Ramadhani Mgunda kwenye timu hii, falsafa yake na kaliba alionao na uwezo alionao, Simba ana wachezaji wakubwa sana ambao makocha wengi walikuwa wakija hapo wanaokopa majina ya wachezaji. Kiukweli duniani kote mchezaji anatakiwa chini ya timu, awe ni mdogo kuliko timu, asikize timu, awe na discipline, awe msikivu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda amewini hilo. Leo namuona ni msikivu, ndio maana mechi inaendelea namuita Chama na mngata sikio. Maana pale ongeza punguza, jumlisha toa, anaweka. Mpira unaendelea, anamuita Moses Phiri, ingiza hiki, weka hiki. Wanasikiliza. Kwa hiyo kile wanachokipata kutoka mwalimu wanakifanyia kazi kwenye uwanja na tunakiona. Angalia combination ambayo inafanyika kati ya Henoki Nonga Varane Baka, mchezaji bora ligi ya Tanzania bara msimu uliopita, beki bora Tanzania, beki bora ligi ya Tanzania bara msimu uliopita na beki bora Kongo. Kawashinda wengi wa blichi za Kikongo huko, lakini kawanyosha wengi. Yeye blichi yake imebaki.
Licha yake imebaki.
Beki bora ameweza kuweka pair nzuri kati ya Henoki Nonga pamoja na Babu Joash Onyango. Wanacheza kwa muunganiko mzuri.
Mbona nyinyi mnamuita babu eh?
Tunamuita Babu kwa sababu ndio jina wenzetu walimpa, tukaona isiwe shida, tuwape tu.
Kwa mmelikubali.
Lakini huyu Babu ananyosha uwanjani.
Mnatembelea upepo huo.
Hao vijana wanajiita vijana wa miaka 22 20 ngapi? Sina nataka kuwatoa ulimi uwanjani. Ukikutana na Henoki Nonga ulimi unakutoka. Ukikutana na Joash Onyango ulimi unakutoka. Hasa kati ya wewe unatolesha ulimi na Henoki Nonga na una miaka 22, nani babu?
Sasa wakati unasema hivyo na hao kule wanakuambia wana kisinda atakimbiza sana.
Kwa vice versa. Hakuna kitu. Vice versa is true. Kisinda ameshindwa kuwakimbiza wale Arabu Koko wale wa Sudan.
Asi bado mazingira yani sasa hivi kama ndo anaanza kuyazoea zoea upya tena.
Sasa kwa taarifa yako, mechi ya Jumapili huyo Kisinda apigi mpira hata miwili.
Haiwezekani, mbona hivyo?
Bro, Jenny, nakwambia siku ya Jumapili apige hata mipira miwili.
Mbona mapema sana umeanza kumtabiria hivyo?
Kwanza approach mimi nitakao kwenda nao. Nitakuwa kwanza na mfumo wa 4-2-3-1. Unaelewa vizuri? Nitakuwa na beki wanne nyuma, nitakuwa na Israel Patrick Mwenda pale, nitakuwa na Henock Inonga, nitakuwa na Joash Onyango, lakini pia kushoto kutakuwa na Wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Bonge moja la beki international one. Hakuna beki kama yule wa nchi. Katikati pale nitakuwekea viungo wawili. Sadio Kanuti, Putin. Mwenye mabomu yake, mwenye makombora yake. Alafu nitakuwekea pale kiungo punda Mzamiru Yassin. Kazi yake ni kazi chafu. Wewe umeona kila mpango wote wa shetani muovu unatibuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Sadio nani huyu Mzamiru Yassin ni kama vile Mwenyezi Mungu amemshusha pale Simba kutumia kupindua pindua, kuchanganya kila mpango wote muovu dhidi ya timu yetu sisi kwa opponent ambao tutakutana naye. Kwa hao watu wawili ndio watakaoweza kutuliza mechi ya Jumapili. Lakini katikati pale juu kidogo na kuwekea Chama. Alafu mtu wa mwisho pale anakuwekea Moses Phiri mwenye mpira wake, mwenye Tanzania yake, mwenye mashabiki yake.
Kwa hiyo Moses Phiri sasa hivi ndio mwenye Tanzania.
Ndio ana mchezaji anaimbwa, ndio mchezaji anaimbwa Tanzania kuliko mtu yoyote Tanzania.
Yaani ndio mwenye mpira wake.
Sasa hivi Moses Phiri. Mimi na watu Ulaya wananipigia simu, Moses Phiri kula make headline mpaka Scotland, I make headline mpaka Ujerumani. What a player. Ni quality player ambaye hajawahi kutokea na itatuchukua karne 3000 kumpata mchezaji mwenye kaliba kama Moses Phiri Tanzania hii kwenye ligi kuu.
Bwana, mashabiki waga mna mchezaji anapokuwa anafanya vizuri, mnamsifia, mtampa majina yote, mtampa sifa zote, lakini sasa mambo kidogo yakienda ndivyo sivyo, basi nyie hao hao ndo mnakuja mnasema hana lolote, au ndoke tuachie timu yetu. Kwa nini inakuwa iko hivyo?
Hiyo ipo Jenny, hiyo ipo dunia nzima. Lengo kubwa na hamu kubwa na kiu kubwa ya mashabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri, inapata matokeo mazuri uwanjani, na mshabiki hapangiwi kokote duniani namna ya kulalamika. Mshabiki ni mtu ambaye huwezi kumpangia namna kwanza anatumia gharama zake kushangilia. Wewe utampangiaje? Kwa sababu uwanjani sisi tuna kama mimi hapa na kikatio tayari. Nishanunua tiketi hapa shilingi 20,000, Jumapili niko uwanjani. Sijachangiwa hela na mtu.
Mapema uko naye.
Mapema saa 2 tu asubuhi niko uwanja wa Taifa pale. Kwa sisi mashabiki, kiu kubwa mashabiki ni kuona timu yao inafanya vizuri.
Mshabiki akipata matokeo akiona timu yake inafanya vizuri, mdomo unakaa wenyewe kimya. Nikusifia tu kama tunavyosifia. Lakini timu ikifanya vibaya, sisi mashabiki lazima tuongee, kwa sababu hizi kelele unazoona za mashabiki huwa zinawajenga timu. Wanazisikia, management pia inawajenga. Kumbe kuna watu huwa wanaumia mkifanya vibaya. Unaona kwa mfano mechi ya Simba na Yanga, kuna mtu nimeshamwambia akishinda mimi nampa milioni 1.
Nani umemwambia?
Yupo Kigeregere.
Umemwambia Kigegere Anuari?
Kigeregere akishinda mimi nampa milioni 1. Nikimfunga mimi nataka nipe t-shirt yake ile aivue ile nikadekie nyumbani kwangu. Yaani nimpe mke wangu kazi yake kupiga deki tu. Kila akiamka asubuhi apiga deki na jezi ya Yanga. Kila anataka ile ya njano inaonekana.
Ukorofi huo sasa.
Ndo shati. Mimi naweka milioni 1. Akinishinda nampa milioni mechi ya Jumapili. Ila yeye mimi nikimfunga Jumapili, kesho Jumatatu anivulie jezi yake alikuwa amevaa, aniletee kwangu, mke wangu anadekia jeki. Bafuni, chumbani kule, jikoni.
Wanasema uweke akiba ya maneno.
Mimi mechi nashinda na wachezaji wenye quality player wa hali ya juu, Moses Phiri, Mwamba Lusaka Chama, nina huyo nimekwambia Augustine Okrah. Augustine Okrah, Augustine Okrah. Kwanza kumtaja Augustine Okrah tukiwa una nidhamu. Unamtaja kwa vituo Augustine Okrah, Augustine Okrah, Augustine Okrah.
Kwa nini kwa vituo afu mara nyingi sana umemtaja?
Ni bonge moja la mchezaji, is like kama Arjen Robben Babu amezaliwa Tanzania. Miaka hiyo Arjen Robben Babu alikuwa anacheza kule Bayern Munich. Shughuli yake kwa mchezo. Alikuwa yani kipindi hicho FIFA walikuwa na hii sheria ya golden goal. Sio nzuri? Alikuwa anafungaga magoli muhimu kwa wakati muhimu kwa wakati muhimu kwa dakika muhimu kwa timu muhimu. Huyo Arjen Robben Babu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hachoki, alikuwa na mapafu zaidi ya chita. Alikuwa anakimbia kama jagwa. Ndio kama tunamuona Augustine Okrah. Ni bonge moja la mchezaji, hajawahi tokea. Na nikwambie kitu, Augustine Okrah hii unayoiona wewe, hiki kidogo tu alichokideliver katika mechi hizi ambazo tumezicheza ni theluthi tu moja ya ubora wake.
Kwa hiyo bado pale.
Nakwambiaje, akiwa bora kwenye 50% ya ubora wake, timu itaomba kutoka nje.
Kwa mantikio yote hayo ambayo umeongea hapa, mtani hana chake hata kwa wachezaji bwana.
Mtani anafungwa goli 3 siku. Nakwambiaje, mtani siku anafungwa goli 3 mapema sana. Goli la kwanza, yeah.
Yanga mnampiga 3.
Goli la kwanza itafungwa na Moses Phiri, tunamuita Fimbo wa Musa. Unajua maajabu ya Fimbo wa Musa?
Kwa hiyo mtapiga na saluti.
Goli la kwanza anafunga Moses Phiri dakika ya 17, tunamuita Fimbo wa Musa. Tutapiga sauti uwanjani, alafu goli la pili atafunga Moses Phiri huyo huyo dakika ya 39 kabla ya kipindi cha pili. Alafu kipindi cha pili, unajua Nasri Nabi ni kocha ambaye ana uwezo wa kusoma opponent wake haraka kipindi cha mwanzoni. Akafanya masahihisho kipindi cha pili ili aweze kupata matokeo. Hata ukiona Yanga the way ambavyo inaendea michezo yake, Yanga imekuwa bora sana second half kipindi cha pili, lakini first half imekuwa Yanga kawaida, ni kama EF tuna Namungo au Lipuli. Kwa Yanga hata mechi zake zote ambazo imewahi kushinda Tanzania bara hapa kwenye ligi kuu imeshinda kipindi cha pili. Umeona mechi ya Liverpool Shooting, umeona mechi ya Azam, Feisal Salum mtoto amekuja kufunga kipindi cha pili magoli yote mawili. Kipindi cha kwanza kinaisha, kipindi cha pili akapata goli mbili. Ndio ubora wa Yanga, kwa sababu Nabi, wakati Nabi anasoma ukocha alikuwa ni timu toro sana darasani.
Kwa nini mtoro?
Lecture kushinda kipindi cha kwanza alikuwa hahudhurii. Yaani kile kipindi cha kwanza lecture yeye alikuwa anakwenda kunywa chai na kahawa. Kwa lecture ambazo anahudhuria ni kipindi cha pili. Ndio maana Yanga imekuwa bora sana kipindi cha pili.
Kwa maana unataka kuniambia kwamba kwenye dabi ya Kariakoo Yanga wanapokwenda kukutana na nyinyi Simba, kwamba nyinyi mtamwadhibu kipindi cha kwanza kwa sababu kipindi cha kwanza afanye vizuri sana.
Cha kwanza dakika 2 kwa sababu kipindi cha tamwasibu kipindi cha kwanza dakika 2 kwa sababu lecture na material ya ukocha ya kupata matokeo kipindi cha kwanza Nabi hana sofa, hana uwezo huo.
Tumezungumzia sasa
Ila Mgunda anayo. Kwa hiyo nikishawini kipindi cha kwanza kwa mfumo wa 4 4 2 3 1 kwa kikosi hicho ambacho nikupangia, kipindi cha pili nabadilisha mfumo, naingia na 4 3 3. Sio nzuri? Maana yake nini? Katikati kuna viungo watatu. Yes, atakuja na speed ya kufunguka. Yaani material yake, kitabu chake atafungua kipindi cha pili. Anakuwa tayari ameshamuongeza Chama, amekaa katikati pale. Hapana tena mbele. Mbele na baki na mtu huyu. Wale wing backs wakasogea katikati kwa 3-3 4-3-3 huo. Kwa ndio mfumo ambao tunakwenda kumwazimu. Kwa hiyo atajua kwamba hapigi mpira mwingi, mimi nafahamu mashambulizi kutanguliza mpira wote namaliza katikati. Natulia te te te, lile pira biliani, pira kachori, pira sambusa, pira mgunda, pira Tanga, pira tende, pira Arua. Ndio lipo Simba sasa hivi. Simba mgunda babu ni ya moto. Haishikiki. Simba ya mgunda haishikiki. Kwa yote anayekuja aje hata Barcelona anagongwa pale.
bwana.
Shua nakwambia.
Yaani mtani, yani katika mchezo hujampa nafasi hata kidogo. Kwa wachezaji sasa wachezaji wa Yanga siku watakuwa wanafanyaje uwanjani kama kila kitu mnafanya nyinyi?
Wachezaji wangu watakuwa wanafanya utalii kama utalii wa Sudani. Wa Sudani Kusini unajua utalii. Yule msemaji wao alisema kwamba wakienda Sudan watafanya utalii wa ngamia. Sasa wachezaji wa Yanga mwendani siku ya Jumapili watakuwa wanafanya utalii wa Sudani Kusini.
Sawa, umeweza kumsikia hapo shabiki mchambuzi, nimeweza kumbatiza hivyo, Daktari Mohamed Hamisi. Anazungumza vitu vingi sana, ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini pia kwenye uchambuzi yuko vizuri, lakini nimekwambia andikie hapo maoni tuone namna gani mambo ambavyo yanakuwa. Na hii ni kuelekea Kariakoo Derby, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani aondoke kifua mbele siku hiyo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Bwana shabiki, mchambuzi, Daktari Mohamed Hamisi, shukran sana.
Shukrani sana Jeni, mbarikiwe sana Mpenja TV Sports. Mpenja TV tunasema ni home of sports, home of latest sports. Ndio kituo bora na TV bora ya michezo Tanzania. Ingia YouTube pale, usubscribe, wafuatilie, wako vizuri. Superb sana.
Shukran sana. Tunazungumza michezo.
Asante sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.